Fredrick Joseph Simoni Magazi ni mheshimiwa diwani wa kata ya Kapenta, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi, uchumi na mazingira ya wilaya. Kwa janga lililotupata la upepo ambalo liliezua takribani nyumba 45 katika vijiji vya Kapenta na Sanga, ni athari kubwa sana ambayo kwa namna moja au nyingine imeleta majonzi. Lakini tumshukuru mheshimiwa mbunge kwamba pamoja na hayo amekuwa mwepesi wa kutushika mkono wananchi, kwa sababu hata tu ile pole aliyoitoa kwa chakula ni faraja kwa wahanga, na unaweza ukaona wahanga wamefurahia kwa namna moja, wamefarijika. Tunasema kiongozi anayechaguliwa kwanza ni mfariji wa wananchi wake. Kwa pia tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu taarifa hizi nadhani tayari pamoja na kutumwa halmashauri naamini itaziwasilisha eneo husika, hasa ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI. Tunawashukuru sana, tunaomba muendelee kushikamana na sisi ili tuijenge nchi yetu. Asante.
Tunashukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuweza kutushika mkono wa pole wananchi hao wahanga ambao wa nyumba zao zimebomoka na wanaishi kwa sasa hivi wanaishi nyumba za kupanga, wengine wamepiga maturubai huko Ilambo. Lakini tunashukuru kwa moyo wa pekee kuona kwamba wale ni wananchi wangu wamepata athari kubwa, angalau kwa kidogo hiki aje washike mkono wa pole. Tunamshukuru sana, aendelee kuwa na moyo huo pale alipopunguza, Mwenyezi Mungu amjazie kwa wema huu wa ubinadamu alioonyesha kwa wananchi hawa wa vijiji hivi viwili vya kata yangu. Asante sana.
Ya wananchi, mimi nakushukuru sana, namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuja kutupa faraja, kutupa pole kwa maafa tuliyoyapata. Tupelekee salamu hizi kwamba wanashukuru sana wananchi wa Sakalilo.
Dismas January Muyamba. Tunashukuru kwa wale wahanga tuliopata na matatizo hayo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa jitihada alizozifanya kutusaidia walau hiki kichache tulichopata, tunamshukuru sana, abarikiwe sana.
Kibia Costa Mtwara. Asante sana, tunamshukuru huyu mbunge wetu aliyetoa hiki kidogo kilichopo, tunashukuru sana, tunampongeza sana.
Na wananchi wangu wa kata ya Iremba wanamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi anayoifanya kwenye kata hii, na Mungu amuongezee maisha. Lakini kwa kazi hii ambayo umeleta, kazi ya kuja kuwapa angalau pole wahanga wa kata hii, mimi nashukuru sana. Naomba aendelee hivyo hivyo, ndio mahitaji ya wananchi wetu.